Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady
Mama Tifa huyo.
akiwa katika harakati zake za kuhakikisha maisha yanasonga mbele.
Okay, leo juma ngapi leo? Jumatano eh? Mambo bado ni siku za kazi, kila siku za wiki ni mikiki mikiki, na yeye anajiandaa kwa ajili ya kwenda maofisini, kwenda kupambana kuhakikisha mambo yake yanakaa sawa, kila kitu kinakaa kwenye point, kwenye mstari. Zari the Boss Lady, Mama Tifa huyu.
Sasa mimi swali langu, mbona Zari kama kiuno chake sasa hivi kimeisha kuwa kidogo kifinya?
Labda kapunguza naye waliokuwa wanasema watu kwamba huenda anaweza kama amefanya maniaje yapungua.
Sababu mimi nilijua labda kwenye picha atakuwa amefanya editing na nini, lakini kwenye video hii ukiangalia ni kweli kiuno chake kilikuwa kidogo sana. Nao anapiga mkanda eti.
Lakini pia naona pia hata nani, mbona uo lake pia limepungua.
Liko vile vile. Swala ni nanili. Sio na wewe bado lipo kubwa. Swala ni kiuno, sijui ampiga mkanda eti.
Kiuno chake. Labda kavaa mkanda, huwezi jua, sio unajua wanataka, lakini
Anavaa anapiga picha chap chap alafu anavua eti.
anachukua video na huenda anaweza kana anafanya hivyo. Lakini ipo kawaida sana. Sio kwamba kimepungua sana nini, yani kiko kawaida tu yani. Au unamuona kapungua sana?
Yaani kapungua sana yani. Kapungua.
Sio kama kawaida tu. Umeona ukiangalia picha za zamani haina tofauti sana kivile kwamba unaona hii hapa imepungua imene. Mimi kama tu kapungua mwili sasa hivi tofauti na zamani ilivyokuwa. Hata mwaka jana, mwaka juzi kipindi anakuja Tanzania, sasa hivi kidogo kapungua mwili wake umekuwa wa kawaida.
Inawezekana kweli akawa sababu yake ya corona nikawa ni nani eti?
Sasa corona sipa kazi bado imetaradadi tu, sema tu ni kwamba labda kwa watu wanakula nini, ilikuwa unajua kuna kipindi labda unaweza kanenepa tu maisha yakakubali, lakini pia ukaja tena kupungua. Na sababu usema kwamba eti si unajua corona si tuko na kaa ndani, kwani kukaa ndani na kwenda labda sehemu, kwa mfano Zari sio kama anaenda kufanya makazi magumu, Zari sio kama anateseka, yani Zari kwa sababu tupo ndani tumefungiwa ndani tunakula tu, inasababisha nikanenepa. Wakati Zari tu anatoka asubuhi anaenda anaingia kwenye ndinga, anaenda ofisini kwake anarudi tena baadaye. Yani maisha fulani hivi ambao ni poa. Tena bora tena ningesema kwamba kipindi cha corona nilikonda kwa sababu nilikuwa nawaza biashara yangu itakaaje, kwa sababu nilikuwa ndani, lakini sasa ndo nikanenepa zaidi. Sasa hapo ndugu yangu hapo alinenepa tu, sema tukatafuta tu jinsi ile ya kujitetea kama amekoswa nitoe sababu gani ya kupungua.
Kwamba kipindi cha corona unawaza watu wanakufa.
Watu wanakufa, alafu miradi yangu sitasimama, sitakuaje, wanaishije sasa hivi yani mwisho wa siku naomba nikiomba pesa kama si vitu kama tutakaa ndani pasipo kuzalisha tutaishije maisha mimi na watoto hawa tawalisha nini?
Ndugu zangu sijui huko wanaendeleaje. Hatutoki nje ya nchi.
Kwa unakuwa unawaza hivyo kiasi kwamba sema da unakona unakona, lakini si unajua corona tumo watu tulikonda, watu tulipoambiwa kama hivi kuna corona ina watu hamna kufanya kazi, tukaanza kwa siku hizi labda unabii unatimia sasa kwamba hakutakuwa kuna kuuza wala kununua. Tukaanza kusema labda ni unabii unatimia, watu tukaanza kusema sasa Mungu kama ni yale kweli mwa tukujiandaa, mbona hatukuwa hivi sasa, kwa tuna mawazo tukakonda.
Wangu umesema hiyo kwa hasira wetu. Watu tulikonda.
Ya, tulipungua sana. Tukaanza kuwaza, tukaanza kusema labda ndo watu ukienda kanisani.
Alafu ukashikwa bumbuazi kusikia Zari anakuja anasema
Si unajua corona tu, yani ndani tu, yani kunenepa.
niko nenepa.
Namna gani mama wewe? Lakini ndio hivyo bana, uko vizuri.
Wewe unasema kwamba ukienda kanisani
Watu unakuta wanahubiri kwamba unabii unatimia kwa sababu wanasema kwamba hakutakuwa kuuza wala kununua. Watu watakaofanya hiki na hiki, angalia mataifa. Angalia mataifa ni nini, wamefunga mipaka, hakuna si mtu kwenda kufanya biashara. Kwa hiyo watu kwa tunaamini kweli unabii umetimia 2021, 2020, 2000, tukasema kweli tumekwenda.
Ila sema nini? Bwana Mungu sawa. Kumbe Bwana siku yake ndo kama tu ambavyo maandiko yanasema haitabiriki siku, saa wala mwaka, kwa sababu kinaweza kikaja kitu kwa sababu hii siku ya mwisho hapa hii hapa, kumbe hata hamna.
Yeah. Yaani Mungu njia zake kuziotea ni kazi yani.
Mwaka 2000 watu waliuzaga magari.
Watu wanahisi mwisho wa dunia kweli.
Sasa jiulize, wewe unasema mwisho wa dunia, alafu unampelekea mwenzako gari, ananunua lile gari, yeye ujiulize, huyu yeye haogopi, yeye anapeleka wapi?
Lakini yani hata yule alikuwa ananunua, yani unakuta ananunua hata kwa basi tu yani nakupa laki. Gari ya milioni 30. Sasa ndugu yangu, tunapeleka wapi haya?
Siku ya mwisho
Mungu anasema kwamba mali zote tutaziacha kama zilivyo. Sasa sisi, yani mimi hapa ndugu yangu nanunua tu basi ule tu yani ule tu kwa muda huu.
nakupa hela kusukumia tu siku.
Alafu unakuta ambiwa ni salama salimini. Watu wasema hey, hey, jamani hey, hey. Kwani mambo mengi sana kwa kweli kipindi hiko.
Watu walikuwa wanashinda makanisani.
Lakini Zari sasa hivi kakonda na au inawezekana anakondeshwa kuona watu wengine wanaungana mambo mengi. Dunia inabadilika.
Alipungua. Sasa alianza kutoa updates ya kwamba sasa hivi nimepungua kilo 10, mara sasa nimefanya nini nini.
Lakini baada ya kuja Bongo wakamsema sana.
Baada ya kutoka Tanzania akaanza kufanya mazoezi, kwa namuona mara gym, mara wapi, mambo ya diet, mara kusema kwamba natumia si mara ni nini, chai gani ya kusafisha colon ile kusafisha utumbo, si mara.
Utumbo.
Kwa hiyo alikuwa anatumia vitu tofauti vya kuweza kupungua, na of course akawa amejikuta amepungua pungua, yuko vizuri. Na next time alipokuja kurudi kwenye kipindi cha Soft Care akawa kidogo amepungua, hadi kina Mange Kimambi akasema kwamba wewe mwanamke au mtu yeyote ukivaa nguo nyeusi unaonekana ni mwembamba. Ndio maana Zari the Boss Lady amebidi avae nguo nyeusi ili kuonyesha yeye asionekane unene wake, inaficha unene nguo nyeusi. Ndio maana hata hapo tunamuona ni mwembamba kwa sababu kavaa nguo nyeusi. Ndio ni mnene.
Kumbe hata wewe ni hater.
Hapana, sasa kama wataalamu wanasema hivyo kwamba ukivaa nguo nyeusi inakufanya uonekane ni mwembamba. Na lakini ukivaa nguo ya njano unaonekana kama sijui nini mkubwa hivi, mnene hatari. Kwa Zari anapenda sana nguo nyeusi ni, lakini pia rangi yake na nguo nyeusi zinaendana.
Amna, anapendaga nguo nyeupe bwana Zari. Sio maana anatingaga nguo nyeupe sana.
Nguo nyeusi pia anapenda pia Zari. Anazo nyingi nyingi sana kwa sababu pia rangi yake inaruhusu kuvaa nguo nyeusi. Unajua ukiwa mweupe afu ukivaa nguo nyeusi na unasimama unakaa sehemu yake mahala pake pazuri, umependeza.
Kwa hapa hivi mweupe, pengine peusi, pengine nini. Zari bwana ameposti hapo picha kama mbili, kama ambavyo zinaonekana hapo akiwa mle ndani kwake. Watu wanaaminia sana katika furniture ambazo Zari the Boss Lady anazo. Hili ni jiko.
Hapo ni jikoni eh?
Manake pale pengine ambapo anapoonyeshaga sana sabreni.
Hapo ni jikoni. Okay.
Hapa jikoni. Nakana wewe mwanangu masuala ya kitajiri kidogo.
Sisi tunajua maloki, yani sisi ambao ni maskini ya kabisa, tena mafiga ya unachukua mawe matatu unaweka katikati na kuni zako unanunua, maisha yanaenda.
Unaweza kupikia mafiga.
Ndio maisha yetu. Kwa mambo ya class kiasi ndio tupikia glass nenda wapi dining room si nini nini, sisi hatujui, tunasoma tu kwenye magazeti, tunaangalia kwenye movie. Siku zinapita, maisha yetu bado
Mnapika chakula kinatoka jikoni, mnalia sebuleni, mnaingia ndani kulala.
kabisa, na ikiwezekana mnalia nje.
Eti mnalia sebuleni, kulia nje.
Mnalia nje chini nini, maisha ndio hivyo yani, alafu tunaishi tu yani. Sisi tunatoka ile mitaa ambao wazazi wenu wanasema msipite kule, wale waga ni wako hivi na hivi. Sisi ndio tunaishigi kule, maisha magumu. Tunaishi na tunadumu.
Mitaa za wako za nani?
Wazazi wenu ambao washakataza, watoto wa matajiri waga ambao msipite ule mtaa ule. Watoto wa matajiri wanakatazaga tunaishi pale zile mitaa ambao wazazi wenu wanakataza msipite kule.
Wahuni ndio mnakaa kule sasa.
Sisi ndio tunaishi kule sasa. Wachache tu.
Bwana. Wewe yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tupita nazo daily. Ciao.